Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Na wapenzi wa michezo mingine wanapenda kuwa wanachama, lakini wanachama walio hai. Mwanachama hai ni yule ambaye anachangia timu inapocheza, anachangia matukio, anahudhuria mchezo, aidha kuwa virtual au physical, lakini anaendelea kulipia wanachama wake. Benki yetu ni benki ya heshimu dijitali. Mifumo yetu tayari iko rahisi, tuko nchi nzima kupitia mfumo wetu wa kawaida wa ulipaji, aidha kwa njia ya simu, sim banking, na hivi karibuni nimeona tumeungana na Ncard kama mdau wetu. Kupitia kadi hizo hizo wanachama wa Simba wataweza kulipa malipo yao ya wanachama siku yote, popote walipo, muda wote. Na haya ndio maono ambayo tunataka tuyaone kwa mashirikiano zaidi. Kutokana na hilo tukasema muda umefika sasa, ni muda mzuri wa kushirikiana. Hii siku ya Simba Day lazima iwe siku ya bashasha, na siku hiyo ni kuahidi mkurugenzi, benki yetu itakuwepo siku yote, watakuwepo karibu. Hawa ni sehemu ya wachache, tuko wafanyakazi 3650. Wengine utawaona uwanjani, lakini watakuwa kwenye skrini zao wakifuatilia siku hii inavyokwenda. Na hii ni kuonyesha mshikamano na utayari wetu katika michezo. Kwa hiyo natarajia kwamba tutashirikiana, sio hili tu. Kutokana na hilo tukasema hapana, lazima tuwe wadau wa siku hiyo. Mdau sio kushangilia tu, ni kuwezesha siku hiyo iweze kufana. Na ndio maana tutatoa udhamini wetu. Tutatoa udhamini wetu ambao tutawapa klabu ya Simba ili siku hiyo kamati ya maandalizi iweze kutimiza malengo iliyoandaa kwa siku hiyo. Kwa hiyo matarajio kwamba support yetu ni mwanzo. Na nilikuwa naongea na mnongea mkurugenzi kwamba hapa sasa umeshafika makao makuu, milango iko wazi, mipango yako ndio mipango yangu. Mimi najua kabisa kwamba Simba ikisimama na CRDB inasimama, kwa sababu kazi yetu ni kuhudumia wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, na nusu nyingine tusisahau, nitahitaji. Kwa leo hii tumeandaa tukio hili maalum kwa ajili ya kuwawezesha kamati ya kitaalamu tendaji ili tukio hiyo, na nimeambiwa na nimeona humu tarehe 8 kama sijakosea. Nadhani wengi mnafahamu kwamba tarehe 8 mapumziko ni siku maalum ya nane nane. Kimaliza kutoka shambani asubuhi, kwa sababu tutukuze kilimo vile vile. Tukijiandaa vizuri kwenda kwenye siku hiyo mchana kulingana na ilivyopangwa, kuburudika na kuangalia vipaji na wachezaji wapya wanaojiandaa kwa msimu huu mpya. Lakini itakuwa ni kujenga afya zetu tukijiandaa makususi tarehe 23 kufanya nini? Kwenda kwenye sensa. Kwa sababu ni muhimu sana. Lazima michezo na tujitahidi kufanya kuhesabiwa, kwa sababu malengo makubwa ya nchi yanajengwa kutokana na michezo. Jambo lingine muhimu ambalo ningependa kulisema leo, sisi michezo tunafahamu, na juzi tumemwona Mtanzania amekuwa mwanariadha bora namba 2. Kwetu ni faraja sana kama benki, lakini kama taifa tunajivunia, maana hata wasiojua Tanzania wameijua. Kutokana na hilo, tumekuwa tukiandaa program maalum ya CRDB Marathon ambayo kila mwaka tunafanya. Huu ni msimu wa 3. Na ukiangalia vizuri t-shirt ambayo nimeivaa ina viashiria vya marathon iliyopita. Lakini uzi wa mwaka huu ni mkali kidogo kuliko huu. Marathon yetu ina malengo mapana ya kusaidia jamii. Na hii ni sehemu kubwa ya, unasema ni policy yetu mojawapo, 1% ya pato letu lazima tuelekeze kwenye jamii. Lakini wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, si ndio? Ukitaka kwenda mbali nenda na.
Katika marathon hii tumeshirikisha Watanzania wengi kwa sababu wanakuja kukimbia, kufanya mazoezi, wanachangia shilingi 40,000 40,000 tu kwa mtu mmoja. Kama ni kikundi ni shilingi 30,000. Kile kiasi kinachopatikana kinaelekezwa katika malengo makuu mawili. La kwanza ni kusaidia watoto wenye changamoto ya moyo wasiokuwa na uwezo ambao watakao kufanyia upasuaji. Mwaka jana tumefanya, mwaka juzi tumefanya na mwaka huu tutafanya pale kwenye hospitali yetu ya JKCI. Lakini jambo la pili ni jambo lingine muhimu sana. Tunafahamu mama zetu wana changamoto za mimba, na hasa hasa wanaopata mimba katika umri mdogo. Hospitali yetu ya CCBRT inafanya kazi nzuri sana. Sisi tukaona ni vizuri tuchangie kuhakikisha kina mama wanapata matibabu zaidi. Kwa mapato yatakayopatikana yataelekezwa katika maeneo mawili ambayo ni muhimu sana kwa afya. Na ndio maana tukaja na falsafa moja inayosema kasi sambayoni, kasi ni kuleta tabasamu kwa ule mgonjwa, lakini na wanafamilia na jamii, na siku nyingine awe ni moja ya resource muhimu za taifa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pamoja tunafanya tukio hili, nitaomba niwakaribishe wana Simba. Watu wamecheka, eh? Najua ukiwa na nusu wana Simba kwa maana ya wanachama, wapenzi na washabiki wajisajili kwenye marathon. Mkurugenzi ameniambia, amesema tayari ameshajisajili na tutamuona siku ya tarehe 14 mwezi huu, ni Jumapili inayofuata. Lakini akaninongoneza haraka haraka pale, akasema da, hii marathon itakuwa tamu sana, itakuwa ni baada ya mtanange tu. Sasa nikamwambia sisi tunafarijika kwa sababu sisi kama CRDB ni mdau wa vigogo wa soka nchini. Kwa mtanange huo, whatever the case, sisi tutaushangilia. Kwa marathon itakuwa ni bashasha kwa sababu tutakuwa na rejuvenate baada ya mchezo mzuri watakao kuwa wamecheza wadau wetu hao wawili. Sasa kwa kumalizia niseme tu, nilikuwa namwangalia dadangu Tuli, ana mambo anayotaka kuyaandaa sasa hivi na ningependa yaseme wakati huo. Kwa hiyo kwa heshima kabisa na kushukuru sana mkurugenzi na mkuu wa Simba, mjumbe wa bodi, management nzima ya Simba, wana Azam, tunawashukuru sana na tunasema karibu sana kwenye jengo letu hili ili muweze kuendelea kufaidi huduma zetu. Michezo ni muhimu, lakini vile vile kuwekeza ni muhimu zaidi. Karibu sana CRDB. Asante sana.